Kwanza haya ni matokeo makubwa ya juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha vivutio vyetu vya utalii vinaleta manufaa kwa nchi yetu. Ndege hii ya kampuni ya Edelweiss imekuja leo ikiwa na abiria 270. Lakini pamoja na ujio wa ndege hii, ujumbe mkubwa ni kwamba hii sasa inafungua milango ya ndege zingine ambazo zinatoka Ulaya kutuletea watalii hapa kwetu nchini Tanzania. Hii ndege ni mwanachama wa Lufthansa. Lufthansa Group ni kampuni ya Kijerumani, na hii Lufthansa wao wenyewe kwanza wana ndege zaidi ya 270 na wanatua vituo zaidi ya 220 duniani. Lakini zaidi ya hapo, mwakilishi wa Lufthansa amekuja hapa na ametueleza kwamba mwakani mwezi Juni tutapata kampuni nyingine inaitwa Eurowings. Hii kampuni nayo ni kampuni kubwa na ina ndege zaidi ya 64 ambazo zinatua vituo zaidi ya 130 duniani. Kwa hivyo tutarajie ndege nyingi kutoka Ulaya zitakuja.
Hapa ni mwanzo tu niseme, mwakani mwezi Juni tutakuwa tunapokea shirika lingine la ndege ambalo linaitwa Eurowings Discover, ambao vile vile ni sister company ya Lufthansa Group. Kwa hiyo mambo bado yanaendelea na bado tunaendelea na juhudi za kuongea na mashirika mengine ya ndege ya kimataifa ili kuhakikisha kwamba nayo yanatumia kiwanja chetu hiki cha kimataifa cha Kilimanjaro. Na mwisho wa siku abiria wetu wanaotoka nje basi waweze wakatua viwanja vyetu bila kupitia viwanja vya nchi jirani. Hilo ndio kubwa.
Tunaipokea ndege hii ya Edelweiss ambayo inakuja kwa mara ya kwanza Tanzania ikiwa na watalii 270 ndani yake. Ujio wao unaonyesha kwamba Tanzania ni nchi salama kwa namna zote vile, kutokana na hatua ambazo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amezichukua katika kupambana na janga la Uviko 19. Ujio huu unaonyesha kwamba sekta ya utalii inakuwa, na ndio maana tuko hapa kupokea wageni hawa. Profesa Mbarawa, tunakupongeza sana kwa juhudi za kuleta ndege hii.
Sisi kama serikali tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya kisasa kuanzia kwenye viwanja vya ndege, mabarabara, madaraja, kuhakikisha kwamba hizi miundombinu yote hii inafungua sekta ya utalii. Tunajua sekta ya utalii ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, na sisi kama serikali tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba sekta hii sasa inafunguka kwa 100%.
A sign of the growing confidence in the ability and the willingness of the Tanzanian government to tackle the COVID-19 pandemic, a resolution that we very much welcome. So very happy to be here. Congratulations on all the partners and all the relevant parties who were involved in these difficult and important endeavors. Edelweiss is here now, it is here to stay, and it is only a beginning, we hope. Thank you very much.